إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحباب، والله أسأله أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك ومولاه. عنوان الخطبة: أمة واحدة. Sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu, na rehma na amani zimfikie kiongozi wetu mwalimu wetu Abul Qasim. Twaregesha tena shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametukutanisha ndani ya nyumba yake ili tuwe ni wenye kunasihiana na kukumbushana mambo ambayo kwamba yanatuhusu katika dini yetu, na anwani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu akituafikia tutaishi nayo Ijumaa ya leo itakuwa ni ummatan wahida, umma mmoja. Ma maana al-umma? Kalimatu ummatun jaat fil Qur'ani ala arba'ati ma'anin. Hii kalima ya umma imekuja ndani ya Qur'ani ikionyesha maana nne tofauti ya umma. Al-umma bimaana al-milla au al-aqida, imekuja ndani ya Qur'ani lafzi ya umma ikionyesha kuwa ni milla. Akisema Mwenyezi Mungu Subhana, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, ay inna hadhihi millatukum millatan wahida. Mwenyezi Mungu anasema Subhana, ama kwa hakika huu umma wenu ni umma mmoja na mimi Mola wenu ni mmoja, niabuduni. Hapo umma imekuja bimaana almilla ama aqida, mila yenu ni mila moja na mimi ni Mola wenu, basi niabuduni. Wal umma bimaana aljamaa, kama jaa fi qawlihi ta'ala, walamma warada maa Madyan wajada alayhi ummatan minan nasi, ay jama'atan minan nasi yasqun. Kama ilivyokuja katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu akihadithia habari za Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alipofika sehemu ya Madian, Mwenyezi Mungu anasema alikuta ummatan ay jamaatan. Hapo umma imekuja bimaana jamaa, na kama ilivyokuja katika aya nyingine, tilka ummatun qad khalat, ay tilka jamaatun qad khalat Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Huo ni umma, ni watu, ni jamaa, ni kikundi kishapita, wana amali zao na nyinyi mna amali zenu. Wal umma bimaana al-imam, na imekuja maana ya al-umma ikikusudiwa kiongozi. Mwenyezi Mungu anasema subhana, inna Ibrahima kana umma, ay al-qudwa. Nabii Ibrahim alikuwa ni umma. Hapa umma inakusudiwa alikuwa ni imam, umma inakusudiwa alikuwa ni kiongozi. Hii ndiyo maana ya umma kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani, kama wanavyotuelezea wanazuoni wetu, Mwenyezi Mungu awarahamu. Ayuha al-ahibba, suala tuulizana, limadha tamazzaqat al-umma? Ikiwa Mola wetu ni mmoja, dini yetu ni moja, mtume wetu ni mmoja, kitabu chetu ni kimoja, na sote twakusudia kukutana katika nyumba moja, aljanna. Limadha tamazzaqat al-umma? Kwa nini umma ilichanika chanika? Kwa nini umma wamegawanyika? Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utawadhania kuwa ni wamoja, lakini ukweli wa mambo nyoyo zao ziko mbalimbali. Suala, kwa nini nyoyo zimetofautiana? Bali kwa nini umma kutofautiana? Inna wuqua alfurqati walikhtilaf amrun qaddarahu Allah subhanahu wa in lam yardahu dinan wa shar'a, yaqulu subhanahu wala yazaluna mukhtalifin, wala yazaluna mukhtalifin. Jambo la kutofautiana, jambo la kufarikiana, hili ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ashalikadaria. La mahala, hakuna kuepuka jambo la kutofautiana. Ni jambo ambalo kwamba amelikadaria Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu hajaridhia kutofautiana katika dini, kama ilivyokuja katika aya. Mwenyezi Mungu anasema jalla jalalu, wala yazaluna mukhtalifin, na hawatoacha kuendelea kutofautiana. Jambo la kutofautiana ni jambo la qadar, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu hapendi katika dini yake kutofautiana. Wa akhbara bihi nabiyu sallallahu alayhi wasallam annahu sayaqa qabla an yaqa, na isitoshe mtume wetu sallallahu alayhi wasallama alitoa habari zake kuwa umma utatofautiana, umma watu watakhtalifiana. Kabla tofauti hazijapatikana mtume ashatoa habari, na maneno ya mtume hayaanguki. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama kama jaa fi al-hadith alladhi rawahu al-Imam at-Tirmidhi min hadithi Irbad ibn Sariya. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja kwa hadithi aliyoipokea al-Imam Tirmidhi, na msimulizi wa hadithi ni huyu sahaba Al-Irbad ibn Sariya. Sehemu ya hadithi mtume anasema katika maneno yake ya mwisho mwisho, karibu anaondoka duniani, anazungumza na masahaba wake akawaambia, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan qalila la kathira. Innahu man ya'ish minkum, yule ambaye kwamba ataishi umri mrefu baada ya ngumie kuondoka duniani, fasayara biaini lyaqin, ataona kwa jicho la yakini, hatohadithiwa, hatoambiwa, ataona ikhtilafan kathira, tofauti nyingi, tofauti nyingi. Mtume akawaashiria, mkiziona hizo tofauti, fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, shikamaneni na sunna zangu, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu ambao kwamba ni waongofu wa humul arba'a ala alijma'i, wakiwa wanne kama walivyofikiana wanazuoni wetu wa ahlu sunna wal jamaa. Tumeona maneno ya Mwenyezi Mungu Akitaja jambo la kutofautiana, vile vile tumeyaona maneno ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine anasema mtume sallallahu alayhi wasallama, wasataftariqu ummati ala 73 firqa kulluhum fi nnar illa wahida. Allahumma salim ya Rab. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, na umma wangu utatofautiana, umma wangu watakhitalifiana. Na haya ni maneno ya mtume, na maneno ya mtume hayaanguki, lazima tofauti zitatokea kama tunavyoshuhudia sasa hivi biaini lyaqin. Umma wangu watatofautiana makundi 73. Akasema mtume alayhi salatu wassalam, makundi yote motoni ila kikundi kimoja, ila kikundi kimoja. Hata katika hadithi mtume anaonyesha umma utatofautiana. Ayuha alahibba, walidha fahadha alikhtilafu amrun qaddarahu Allah subhanahu wa aradahu kaunan walakin lam yardahu dinan wa shar'a. Ili jambo la kutofautiana mwanzo tujue ni qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, na ni jambo Mwenyezi Mungu aliweka asili, lakini Mwenyezi Mungu hajaridhia katika dini yake tuwe ni wenye kutofautiana. Fa inna at-tafarruqa fi dini Allahi subhanahu madhmumun, jambo la kutofautiana katika dini ya Allah ni jambo ambalo kwamba lapigwa vita. Dhammahu Allah subhanahu fi kitabihi al-karim wa dhammahu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama fi sunnatihi al-mutahhara. Jambo la kutofautiana Mwenyezi Mungu amelikemea ndani ya Qur'ani, na vile vile amelikemea mtume wetu sallallahu alaihi wasallama katika sunna zake ambazo kwamba ni safi. Yaqulu subhanahu, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in. Mwenyezi Mungu anamueleza mtume wake sallallahu alaihi wasallama, innal ladhina farraqu dinahum, wale ambao kwamba walitofautiana katika dini yao. Mwenyezi Mungu amekataa kutofautiana katika dini, ama kimaisha na watu watofautiane, kila mmoja anaenda mbio apate riski, lakini kuna mwingine ni baharia, mwingine ni dereva, mwingine ni daktari, mwingine ofisi. Alhasil watu watofautiane katika dunia, lakini katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhana, Mwenyezi Mungu amekemea jambo la kutofautiana. Innal ladhina farraqu dinahum, mush dunyahum, dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in, wewe huna uhusiano nao wowote. Mtume amewekwa mbali sallallahu alaihi wasallama na wenye kutofautiana katika dini, na wenye kutofautiana katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Waqala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu anawaridhieni mambo matatu kutoka kwenu, na Mwenyezi Mungu anachukia nyie kufanya mambo matatu. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, Mwenyezi Mungu anaridhia nyote maadamu ndiye alowaumbeni. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak, Mwenyezi Mungu anawaridhieni nyote mwabudu Mwenyezi Mungu na wala msimshirikishe na chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, wala tafarraqu, na Mwenyezi Mungu anawaridhieni mshikamane nyote katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Kamba ya Mwenyezi Mungu dini ya Mwenyezi Mungu, kamba Mwenyezi Mungu Qur'ani, kamba Mwenyezi Mungu Sunna. Mwenyezi Mungu anaridhieni nyote mshikamane na kamba Mwenyezi Mungu Subhana, wala msifarikiane wala msitofautiane. Tumeona katika hadithi jambo la kushikamana Na jambo la kutofautiana ametukataza mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Limadha tamazaqat al-umma ayuha al-ahibba, kwa nini umma umetofautiana? Kwa nini umma umegawanyika? Twasema jambo la kwanza, kalimatu tauhidi sababun litauhidi al-umma. Ukarrir, kalimatu tauhidi sababun litauhidi al-umma. Hii kalima ya tauhid, hii kalima ya la ilaha illa Allah, hii kilma ni sababu ya umma kushikamana. Lau tutakuwa na ilmu na hichi kilma, na haitoshi mujarrad wa mtu kutamka khalas mambo yake kwisha. La, ingekuwa kutamka hii kalima haina haja na mambo mengine, ami yake Abu Talib angetamka. Mtume anamfanyia ziara Abu Talib, babake Saidna Ali. Mtume akimpenda sana, hata wanazuoni wakawita ule mwaka alofilia amul huzn, mwaka wa huzni. Mtume alihuzunika sana, anaingia chumbani kwa mzee Abu Talib, anamwambia ya am, ewe ami yangu, qul la ilaha illa Allah, qul la ilaha illa Allah, na kuhusia ami yangu, ami yangu waondoka duniani, sema la ilaha illa Allah, uhajju bika biha inda Allah, nitakutetea siku ya Kiyama. Abu Jahal anamweleza Abu Talib, wataka kumsikiza Muhammad uwache mila za baba zetu akina Abdul Muttalib. Akinyamaza Abu Jahal, Mtume anaregelea, ya am, qul la ilaha illa Allah, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Labda kwa akili ungeona ni maneno ambayo kwamba hata hayachukui dakika moja, ni mujarrad wa kusema, lakini twasema alifahamu uzito wake. Kalima ya la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqin illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Mtu hafai kuswali ila kwa ajili ya Allah, kufunga kwa ajili ya Allah, kuchinja kwa ajili ya Allah, kutoa kwa ajili ya Allah. Angekuwa amewacha kila kitu. Nafyun wa ithbatun la ilaha illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Wangapi katika Waislamu ambao kwamba hii maana ya la ilaha illa Allah bado hatujapata maana yake? Malasaf, kunao katika Waislamu muulize nini maana ya la ilaha illa Allah, atakwambia maana yake la raziqa illa Allah, la khaliqa illa Allah, hakuna mwenye kutoa riski illa Allah, hakuna mwenye kuumba illa Allah. Naam, naam, hatukatai, hakuna mwenye kutoa riski illa Allah. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, la khaliqa illa Allah. Aywa, wama khalaqtu aljinna wal insa fallahu subhanahu huwal khaliq. Lakini si maana ya la ilaha illa Allah, bali nasema bi'ala saut, msimamishe barabarani asokuwa Muislamu, msimamishe asokuwa Muislamu, muulize wewe nani alikuumba? Atakwambia ni Mungu. Nani atakufisha? Atakwambia ni Mungu. Nani anakupa riski? Atakwambia ni Mungu. Hii tauhidi hata akina Abu Jahal walikuwa wanajua, lakini sasa huyo alokuumba, huyo anayekupa riski, huyo anayekufanyia yote, njoo tumwabudu yeye peke yake. Hapa kunao katika wengi Waislamu hawajajua maana yake. Wangapi ambao kwamba katika akida yao wanasema idha taassarat al-umuru fa'alaykum bi ashabi al-qubur, mambo yakiwalieni mazito nendeni kwa walozikwa makaburini, lieni shida zenu. La haula, la haula, bali twasema idha taassarat al-umur faqul ya Allah, ya Allah. Mambo yakiwa mazito semeni ya Allah. Kalimatu tauhid sababun litauhid al-umma. Hii kalima ya tauhid, jambo la kwanza ndiye sababu ambayo kwamba itaunganisha umma, wa illa ni jambo haliwezekani. Walaqad shahidna wa shahidtum jami'an man yad'u ila wahdati as-saffi bayna al-muslimin war-rawafid, bal bayna al-muslimin wal-khawarij, bal bayna al-muslimin wal-murji'ah Wa baina almuslimina walqadariya. Twaona wangapi katika Waislamu wanalingania umoja wa Waislamu, dhahiri yake ni jambo zuri, lakini haiwezekani umoja ukapatikana baina ya Waislamu na marawafidhi mathalan, marawafidhi ambao kwamba yukhalifunana fi usuli lislami la fi lfuru'i, tunatofautiana na wao katika misingi ya Uislamu, wala si katika matagaa, si katika matagaa ya Uislamu. Fa innahum ya'taqiduna bi anna a'immatahum ya'lamuna al-ghaiba. Mfano Mashia katika itikadi yao wanaamini kuwa maimamu wao wanajua ilmu al-ghaibi, ambao kwamba twasema hili silo katika Ahlu Sunna. Itikadi ya Ahlu Sunna, la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna ambaye kwamba anajua ilmu al-ghaib ila Mwenyezi Mungu Subhana. Bali isitoshe, yasubuna wa yal'anuna as-sahabata al-kiram, wanawatukana na wanawalaani masahaba watukufu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Vipi itakuwa umma mmoja? Kalimatu tauhid sababun litauhid al-umma, kalima ya tauhid ni sababu ya umma kushikamana. Wa akhiran naqulu, na mwisho twamalizia khutba yetu tukisema la qimata lilijtimai idha lam yakun ala alkitabi wassunnah. Ukarrir, la qimata lilijtimai idha lam yakun ala alkitabi wassunnah, itakuwa haina maana ya umoja ikiwa umoja huo hautokuwa juu ya Qur'ani na Sunna. Tizama Qur'ani yasema nini? Wa'tasimu ala ish? Ala hablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu. Turegeni katika vitabu vya tafasir, kamba ya Mwenyezi Mungu inakusudiwa nini? Qur'ani na Sunna. Tushikamane na Qur'ani na Sunna, wala tusitofautiane katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaridhia. Yardu lakum an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tukiregea kwa hadithi ya nyuma alobashiri Mtume sallallahu alaihi wasallama, umma wangu utagawanyika makundi 73, yote motoni ila kikundi kimoja. Akaulizwa na Mtume, akaulizwa na masahaba, ma hiya ya Rasulullah? Akasema ma ana alayhi washabi, kile kikundi ambacho kwamba kitashikamana na yale ambayo kwamba mimi niko juu yake na masahaba wangu. Kwa hivyo jambo la kushikamana ni juu ya Qur'ani na Sunna. Mtume aliposema watakaoishi miongoni mwenu umri mrefu wataona tofauti nyingi, kisha akasema fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, shikamaneni na sunna zangu na sunna za masahaba wangu waongofu walioongoka. Jambo la kushikamana, ayo ahiba, lazima tushikamane na Qur'ani na Sunna, bali tuongezea kama walivyoongezea wanazuoni wetu, ala fahami salaf, ala fahami salaf. Ijue Qur'ani, ijue Sunna, si kwa ufahamu wetu sisi 2014, la, kwa ufahamu wa masahaba, kwa sababu mtu anaweza fanya mambo yake akatoa aya ndani ya Qur'ani na wewe ukatoa aya ndani ya Qur'ani. Haiwezekani Qur'ani kwa Qur'ani ikagongana, kwa sababu inatoka fi mishkatin wahida, haki inatoka sehemu moja, haiwezi abadan kugongana. Labda ni akili zimegongana, labda ni akili zimegongana. Walidhaa wakatueleza wanazuoni wetu, lazima tuifahamu Qur'an kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa mfano, anasema Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ma min ayatin fil Qur'ani, ma min ayatin fil Qur'ani illa wa ana a'lam mata nazalat wa aina nazalat wa limadha nazalat.
Anasema Ibn Mas'ud, hutopata aya hata moja ndani ya Qur'ani ila mimi ninajua wapi ilishuka, Maka au Madina. Najua kwa nini ilishuka, sababu nuzul, kwa tukio gani. Najua lini ilishuka. Huoni pana udharura Waislamu leo sisi tuifahamu Qur'ani kwa ufahamu wa masahaba kama hawa, kwa ufahamu wa masahaba kama hawa. Tumalize na khutba yetu kwa mfano ulioko hai. Tutatoa nasaha kwa hili jambo ambalo kwamba pia laonekana kugawa Waislamu, jambo la miladu nabii sallallahu alaihi wasallama, jambo la kusherekea kuzaliwa kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Yule ambaye kwamba anasherekea mazazi ya mtume, muulize dalili, atakupa. Atasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamswalia mtume, enyi waumini nanyi mswalieni mtume. Hii ni dalili, utaona ni Qur'ani. Lakini suala tutauliza kwa ikhlas, suala tutauliza kwa adabu, suala tutauliza kwa nia njema. Hii aya Abu Bakar anaijua, hii aya Umar anaijua, hii aya Ali anaijua, hii aya Uthman anaijua, hii aya Ibn Mas'ud anaijua, Habrul Umma Ibn Abbas anaijua. Suala, je, Abu Bakar aliyesoma haya maulidi kwa hiyo aya? La. Je, Umar aliyesoma maulidi kwa hiyo aya? La. Je, Ibn Mas'ud aliyesoma maulidi kwa hiyo aya? La. Kwa hivyo tunasema ufahamu wako na ufahamu wa masahaba kwa hiyo aya imetofautiana, pamoja na kuwa unajiona kuwa ni dalili. Na tunasema at-tariqu tariquhum was-sabilu sabiluhum, njia ni njia ya masahaba na mwendo ni mwendo wa masahaba. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Mwenyezi Mungu anasema wale watakaokuja baada yenu wakiamini kama nyinyi masahaba watakuwa wameongoka. Lazima tujenge umoja wetu ala alkitabi wa sunna, ala fahmi salaf. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا، وقد فاز المتقون كما قال عز وجل إن للمتقين مفازة. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. يا معلم داود علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. ربي زدنا علما وارزقنا فهمه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياح. اللهم أحينا على كلمة التوحيد، اللهم أحينا على كلمة التوحيد، وأمتنا على كلمة التوحيد، واحشرنا على كلمة التوحيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مسافرا إلا سلمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا أخذته، ولا حاجة من حوائج الدنيا الآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. يا ميسر يسر كل عسيرة، يا ميسر يسر كل عسيرة. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسه، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة والق به في جهنم. وقوموا إلى صلاتكم إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، وأقم الصلاة.